Elia. You cannot give what you don't have. Elijah hakukuwa na double portion of anointing. Can you think? Hakukuwa na double portion of anointing. Angetoa wapi amupe? Kila alikuwa anamaanisha ni hiki. Iko kwa Deuteronomy chapter number 21 verse 17. Ya kwamba ikiwa mwanaume ameoa wanawake wawili na mmoja amezaa mtoto na huyo ndio firstborn, na mwingine amezaa watoto lakini akachukia yule wa kwanza, akianza kugawa mali ataconsider yule mtoto wa firstborn wa ule mwanamke ambaye anachukia. Maana huo ndio urithi wa firstborn. So kila ambacho atachukua atahesabu, kuja tu baba, atahesabu watoto wake. You get the point? Akishahesabu watoto wake atachukua ule mkubwa, akiwa anagawa samba, atampa samba mbili au awape moja moja moja. Kila anachofanya ana handle kitu kinaitwa fatherhood. I get the point? So these people, hao wengine watasubmit kwa huyu. Lakini haimaanishi ya kwamba amemupa double. Kila amemupa is the responsibility of fatherhood. Maana Elisha anaondoka. Na Elisha alikuwa na shule ya manabii, wana wa manabii. Kumbuka wanamuuliza Elisha, unajua mkubwa wake ataenda, anawaambia keep quiet, I know. So Elisha akiondoka, shule ya wana wa manabii hawakukuwa wanajua who is next to lead them. I get the point?
Amen.
So Elijah was to surrender the fatherhood spirit inside. Okay, you have the anointing na nimekupa fatherhood spirit to father hawa wengine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wakati Elisha anaona Elia anaenda, wana wa manabii hawakuona. Mwenye aliona ni nani? Elisha. That's why wakauliza ameenda wapi? Wacha tuende kwa milima kumtafuta. Tuende kwa milima kumtafuta. Huyu alikuwa ameona, wao hawakuona. So is a father now. Anaendelea na sura ya wana manabii. Not double portion of anointing. Don't kill your pastor.
Amen.
Naenda kwa. Bwana apewe sifa. Tingiza mwenzako mwambie unaelewa?
Elewa. Amen.
Muulize utalala mpaka lini?
Salama mpaka lini? Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua hata kuna anointing ya kulala. Mtu akifika kanisani analala tu. Anointing ya kulala. Bwana apewe sifa. Yaani yeye akifika kanisani ni anointing ya kulala. Bwana apewe sifa. Kulala kwingine si ati it's not normal. Ni anointing ya kwa maana baba yake alikuwa mlevi. Sasa kama baba yake alikuwa mlevi, automatically akiingia kwa nyumba, akiingia kwa kiti, analalanga mpaka na kaburi. So hiyo roho ishindwe ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa. So that's why many leaders, they don't want to submit kwa mchungaji wao. Ndio maanake tuko na kanisa ambazo haziwezi zikagrow. Kwa sababu gani? Wale wanaofuata mchungaji hawafuati kusupport the vision. Remember Elisha alisupport the vision until 24 years. Mpaka wana wa manabii wakimwambia anawanyamazisha. Lakini wewe umekaa miaka 3 na pastor.
Tatu ni mingi.
Wameanza kukuambia pastor anakutumia vibaya. Pastor anakutumia vibaya. Mimi ningekuwa wewe, anakutumia, hiyo ni kukutumia vibaya.
Unatoa sana.
Wewe si mchungaji angekufungulia kanisa?
Unaona vile unaachilia.
Unajua hao washirika watakudanganya wewe. Ati sasa, yani na hiyo sadaka ikitolewa pastor anakupeanga. Anipeangi hata kidogo.
Amekalia nyota.
Hakupeangi hata kidogo. Na vile ulifungiwa nyumba, pastor alikutumia chochote? Hakunitumia. Hiyo ni kukutumia vibaya. Hiyo ni kukutumia. Unajua naonanga hata vile unahubiringi ni kama pastor anakuogopa. Kwa nini ulinijoin kama anakuogopa? Si ungefungua yako. Why mbona ulinijoin? Enda fungua yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kama useme amen, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnakaa kanisani ninyi ndio mnaua mapasta zenu. Na mnataka anointing. Remember the anointing you don't respect, it cannot help you. Kumbuka ikiwa uko kwa huyo mchungaji na unataka hii anointing yake na unamuongea vibaya. Unamuongea vibaya, mke wake anafaa hivi. Ni kama leo mke wake hajasmile, ni kama wamekosana kwa nyumba. Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Ati unaona mke wa pastor vile pastor anahubiri na mke wake amenyamaza. Kwani mke wangu akinyamaza, what is ni nini yako inakuhusu? Unajua kama ako kwa maono ama ako kwa fasting? Unajua kama amenikamatia anga ndio wacha wasinikamate nikihubiri.
Amen.
So what is Ati mke wa pastor leo mliona hana furaha. Hana furaha kwa maana anafukuza yale mapepo na mademoni yanasumbua pastor. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mke wangu si lazima acheke na wewe. Nikisimama mbele nikihubiri ako kuhanga kumkamata mapepo ya kuinuka na ya kujituma. So my wife is not your project of entertainment. My wife is my entertainment. So ikiwa unataka kuentertain oa wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kama hutaki kusema amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe huwezi ukajua tunatoka wapi. Ama leo tumeamua kukaa serious. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana